Biblia kabla sijaendelea, tusome kitabu cha Mithali 22 na mstari wa kwanza peke yake. Mithali sura 22 na mstari wa kwanza peke yake. Naalika mtu mmoja anisomee, ama nisome ya kwanza, tutaendelesha zingine, maana tutasoma mengi leo. Heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Somo yetu ya asubuhi ya leo inasema neema. Neema ni neno ambayo inabeba maneno matano ama herufi tano peke yake, lakini inajaa vitu vingi na mambo mengi ndani ya kutusaidia kama vile kanisa, lakini pia kama wana wa Mungu ambao wamekombolewa na Bwana. Amen. Nafundisha neema kwa sababu neema iko na nguvu kupita pesa, lakini pia iko na nguvu kupita dhahabu, shaba na vile vitu vyote vya thamani wewe unajua. Neema inavishinda kulingana na andiko ya Mithali 21 na mstari wa kwanza ambao tumesoma, imetuonyesha kwamba neema ina uzito, ina nguvu kubwa kupita vyote ambavyo tunaweza kutafuta katika hii dunia. Neema ni nini? Neema ni kitu kinatupatia vitu ambavyo hatustahili. Hebu tuko pamoja? La grâce est une chose qui nous donne des choses inémérites. La grâce, neema ni kitu kinatupatia vitu, narudilia, ambavyo sisi hatukustahili. Kwa mfano, uzima ambao tuko nao, vile tu uko pale, unasikia unapumua, ni neema kubwa, kwa sababu uzima inapita mali. Mtu ambaye iko na mali ni yule ambaye iko mzima, lakini mtu ambaye amekufa hana nafasi tena. Ndiyo maana neema, neema, neema ni kubwa sana. Hasa ukijisikia unatembea hata kama huna pesa ndani ya mfuko wako, ni neema ya Mungu. Kama unaishi ni neema ya Mungu. Kumbuka kwamba kuna watu ambao wana akili ama wana nguvu kukuliko, lakini jana walikufa. Kwani wewe ulilipa Mungu nini? Mimi nililipa Mungu nini? Nothing. C'est la grâce de Dieu qui nous suffit. Kuna watu ni vilema, viwete, wana masikio na hawasikii, lakini kama mwili yako inaenea viungo, viungo tu hivi, viungo kwanza, ni neema tu ya Mungu. Unanyangua mguu yako, unasikia inanyanguka, inashuka chini. C'est la grâce de Dieu. Nanyangula mkono wako hivi, unasikia unanyanguka, si kwa nguvu zako, ni neema ya Mungu. Wewe vuka tu hapa, uingie mise, ingia tu mise. Sijakutuma kliniki 7 kule, utaona watu miguu iko mhewa hivi, hawezi shusha. Ukula wanawekwa masondi ili wakule, lakini kama wewe unafungua mdomo na unameza ugali, Mungu akupe tena nini? Ile uzima tu una nafasi ya kusema Mungu tukuke, maana juu yako mimi naishi. Najua saa zingine tunavuka mipaka, Mungu hujanipatia bulaya. Vile tu uko mzima, ile uzima uko nao ndio italeta vitu.
Est-ce que je parle à quelqu'un? Kuingia humu tu hivi, unaingia humu, unakaa kwa ile kiti, unafanya ko dakika 5, haujashuka kae chini, ni neema. Kuna mtu hawezi kaa chini kukiti dakika 10, hawezi. Hawezi. Si kana kwamba hataki, lakini anakosa ile nguvu ya kukaa. Sasa nataka kuonyesha tu jinsi uko pale. C'est la grâce de Dieu. Uwe mfupi, uwe mrefu, uwe mweusi, uwe mweupe, neema ya Mungu ikatupa nafasi asubuhi na neema iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si leo tuko mkanisa, tunaitwa tumeokoka. Kwa nguvu zako jinsi uko pale, hauitwa Mkristo, hauitwa umeokoka. Hata mizimu sijue ya ukoo ingilisimama, haingilikupatia wokovu. Lakini neema ya Mungu peke yake. Ili nipande hapa sana, wacha nisome andiko hili. Msomaji, nisomee Waefeso sura 2 na mstari wa 8. Ephésiens chapitre 2 le verset 8. Ili kwamba tupasue hapo kidogo.
Soma
Waefeso sura 2 mstari wa 8 peke yake.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na kipawa cha Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa hapa tunaitwa wa Kristo, watu ambao wamekombolewa. Haiko kwa nguvu zetu, haiko kwa uwezo fulani. Ni kwa sababu nikiongea wokovu, kuna wengine wanaichukulia leja leja, wanasikia kama ni neno dhaifu na haina maana. Lakini ungelijua maana ya wokovu, basi ungeliambia Mungu, ndakaa kwako milele, ndaishi na wewe hadi kufa kwangu, na vitu vyangu vyote niko navyo vitakuwa vyako. Hakuna kitu ndafanya bila wewe Mungu. Ukijua maana ya wokovu. Wokovu maana yake ulikuwa katika hatari fulani, alafu ukacha nguvu fulani ama mtu fulani akakuinua katika ile fasi, akakupeleka mahali uko salama. Na nikisema mahali ambapo hauko salama ni katika mikono ya shetani, sote tulikuwa na katika mikono ya shetani. Biblia inaita shetani muuaji, mnyang'anyi, mwizi, mharibifu, fende, asase, iko na majina mengi mabaya. Sasa wakati ulikuwa kwake, ulikuwa katika hatari. Amen. Ulikuwa katika hatari ya kufa na uingie mara moja jehanamu. Lakini pia ulikuwa katika hatari ya kukaa tasa milele. Lakini pia ulikuwa katika hatari ya kusipopata mume. Ulikuwa pia katika hatari ya kusipoendelea maisha. Ulikuwa katika hatari ya kusipofanikiwa. Ulikuwa katika hatari uzae watoto wageuke baduru. Ulikuwa katika hatari ya kusipofanya chochote kipate kustawi. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'entend ici? Mtu yeyote kwa shetani asikutishe. Hata kama unaona iko na mafanikio fulani, ni mvuke. Itapeperuka siku moja kama vile gasi, haitakuwa pamoja na yeye, na kama haimwache yeye ataiacha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakaa kule katika ile maskani ni mtu mwenye tunapatia tu muda kidogo, Atasamuka kama mtu alipaka sabuni fulani hivi nilipisha mkichwa mpaka vumbi karuka. Shetani ni mwongo sana. Na wakati mtu iko kwake, kumwanzo anakuonyeshaka unang'aa, unapendeza, uko sawa, uko smart, na mwenzako anakuambia siku hizi unapendeza, unasema asante, subiri usogee mbele. Subiri, subiri tu, hiyo safari mnaanza. Ngoja katikati ya maji, atakuzamisha, atakuweka kabisa mpaka kuprofondeur ya vilindi vya maji na unamalizika. Oh, mimi ni msanii, naenda kwa Freemason nipate hiki na hiki. We utapana baba yako, utapana mama yako, utajipana baadaye, hautazaaka, utakuwa mtu mwenye iko na lakini kumaisha. Hana kitu, anakuwa tu na imitaji ya Mungu lakini hana. Angalia muumbaji, hakuumba chochote. Anaitwa mwizi, mwongo, mkorofi, baba wa uasi. Amen. Kule njo tulikuwa sote, sote hapa, sote hapa, sote na mimi na mapasta hapa na babishope bote ba dunia, unasikia kabote walikuwaga kule. Nisikie nikianza kuongea. Biblia nasema kwamba Adamu wa kwanza alifanya dhambi, na alipofanya dhambi, ile dhambi ikabebwa ama ikavaa ulimwengu mzima. Hata uzaliwe leo, hiyo dhambi unazaliwa nayo. Hakuna mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote walikuwa na dhambi. Watu wote walikuwa wanaitwa wana wa Ibilisi. Na ndiyo maana utaangalia mwagano la kale, hata mtu akikuwa mtumishi wa Mungu akifa kwa sababu ya ile kitu hiyo, alikuwa na shuka kuzimu, alikuwa na shiko. Kuna nafasi ambapo watakatifu walikuwa nakaa na wale watu wa shetani sana walikuwa nakaa. Niwekee sauti kidogo kiasi, kwa sababu amen, najua tuna mitambo hapa na generator na leo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyetu aliweza kueshape, pengine tuseme Enoki, Elia, watu hawakushuka kule. Na Biblia inasema entre parenthèses kwamba malaika walikuwa na gombania mwili wa Musa pamoja na mapepo, lakini najua Mungu alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alikuwa na uwezo, lakini napenda Mungu. Biblia inaniambia hivi, Mungu alipoupenda ulimwengu, ni andiko ya école maternelle, lakini ni ya maana. Biblia inasema kwamba kama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana sura 3 na mstari wa 16, akatuma neema, neema ije kwa ulimwengu ili kila mtu ataipokea asipotee, bali akuwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hii neema ikaingia katika tumbo ya mama mmoja ambaye alijaliwa neema, anaitwa Mariamu, akaibeba miezi 9. Baada ya miezi 9 ikamsukuma katika kitabu cha Mathayo sura 2 mstari wa 21 kwamba mwana amezaliwa kwetu ambaye ana bega ya ufalme na jina lake anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na kila mtu atampokea basi ameondolewa katika ile ufalme wa giza na nakuja katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana hule hule anatuambia katika Yohana 1:12 kwamba wote walimpokea. J'aime ici. Lorsque je parle ici, je sens la profondeur de Dieu dans moi. Alléluia. Na wote walimpokea wakapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wana wa Mungu. Mnasoma taifa ya Mungu. Hatuko taifa ya Mungu.
Hatuko watu wa ulimwengu, sisi ni wana wa Mungu. Ina maana Yesu, nipe hiyo dada, leta hapa, leta hii. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Hii itaenda hivi. Amen. Ina maana Yesu ni mkubwa yetu, ni grand frere, ni braza. Yesu amekuwa braza kwa sababu tulimkubali, akakaa ndani yetu, akatutransforma kutoka katika mwili, lakini pia tukavala ile neema yake, tukaitwa wana wa mbingu. Est-ce qu'il y a quelqu'un ici? Donc, nous sommes un peu différents na Israël. Tuko tofauti kidogo na Israeli. Basi Israeli ni taifa la Mungu. Haleluya. Inabidi mtu wa Israeli aamini Yesu ili kwamba afanyike kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Inabidi akuwa, kama hajakuwa ni taifa. Mungu ndiye anajua mambo na taifa, lakini najua kwamba mwana wa Mungu atakaa meza moja na Baba. Kila mwana atakaa meza moja kwa sababu ni wa familia. Ndio maana tusifanye michezo na wokovu. Wokovu imetupa nafasi moja ambayo dunia haingelitupea, ambayo pesa hazingelitupea, ambayo pengine nchi zetu hazingelitupea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa saizi tuko na garanti yote, garanti yote. Parapanda ikilia saizi, this time I speak, hii wakati niko naongea, wewe unaenda mbinguni, mimi naenda mbinguni, sote tunaenda mbinguni. Sasa si kwa nguvu, ni nguvu ya neema, neema ya Mungu jua imetukusanya hapa. Unaona kisi tuko tunaangaliana, angalia, angalia, neema ikatufanya tuwe wachaguliwa. Wewe fikiria milioni ngapi iko nchi, wako na zurura mtaani, wako na hangaika, lakini hawajue njia ya kanisa na wanataka waingie kanisani, lakini sisi neema ikatulogota kule. Ndio maana mtu ameokoka, amekombolewa na sheria fulani ambayo ilikuwa inaweka juu yake. Maana Yohana sura 1 mstari wa 17 Biblia inasema kwamba kwa mkono wa Musa kulikuja sheria, na hizi sheria zikamuikalisha hata kufika Kanaani. Haleluya! Na wana wengi wa Israeli walikaa katika jangwa, hawakufika Kanaani. Lakini Biblia inaniambia kwamba kwa mkono wa Yesu kukakuja neema na kweli, neema na kweli, na hii kweli ndio tulipokea, ambayo inaitwa neno la Mungu, na watu walilipokea, mbinguni wanaenda mbinguni. Kose mbinguni tunaenda mbinguni, kitu cha maana sana, hata kama mapointi zingine nawezi kuziongelea, lakini mbinguni kwanza, mbinguni osiela kule hakuna diare, hakuna vya mareso, ndakula nini leo, ili hakuna. Maana kuna mtu mmoja aliniambia Bulaya hananga hitaji, lakini mwisho akaniambia uniombee mwisho mzuri kuliko mwanzo. Aha. Kumbe mahitaji siko. Unaweza kuko na pesa na vingine na vingine na vingine, lakini kuna mahitaji fulani. Kuna ingine ya msingi ambao unakosa. Uko na pesa lakini uko na ukimwi. Uko na pesa lakini uko na kansa. Uko na pesa lakini unaelewa ile lakini. Haleluya. Lakini mbinguni kule hakuna hata tulume ya magonjwa. Huu maimbu sijui ya shetani. Kule hakuna maimbu ya shetani. Itatoka wapi? Kule kunalindwa vizuri. Kule. Ndio maana napenda mchungaji wangu siku afundisha ufunue masiku. Usikose kuparapanda ya kwanza. Haiko njoo niko naongelea hapa, lakini nikazie niseme kwamba usikose ile siku parapanda ikilia katika neema ya Bwana, Usikose, maana kule tutapanguswa machozi ambao tulilia Kakuma, ambao tulilia Ulaya, ambao tulilia Kongo. Oh, wanaua wa kaka yangu wa dada, uko nalia hapa. Ukifika kule Bwana atakamata kitambaa, atakamata mswaki na mimi na suti. Haleluya! Bwana anakamata kitambaa, anaita Pastor Albert, anampanguza machozi. Ile siku ndaliaka sana, anapanguza machozi, anasema pole mwanangu, ambao ulishinda ziki za ulimwengu. Mpaka malaika wanauliza huyu nani nani, huyu ametoka wapi? Haleluya! Yesu akasema huyu ni mshindi ambaye alishinda ziki za dunia.
Amen. Yes.
Rama ile brosh. Kama uko hapa usikose kuparapanda ya kwanza. Kosa vyote. Kama Bulaya Mungu akwenyaye. Acha nivuke mipaka. Kama umaskini mafu, lakini usikose ufalme wa Mungu. Nasema vile sababu naamini kwamba mtu ambaye yuko katika ufalme wa Mungu mali itamfuata. Est-ce que tu sais ça? Kama uko katika ufalme wa Mungu vitu vitamu. Lakini ukimwangalia gisi iko hapa, anafanana mkimbizi. Tuseme tu tukamate tu mtu saa hii mwenyewe iko Nairobi na tumsimamishe hapa. Tumsimamishe hapa, asimame hapa. Baseme nani mwenyewe anapendeza kati ya huyu na huyu. Utaona kwamba neema inafanya mpaka huyu mkimbizi jua anaonekana wabie. Hii shati ni ya ngapi? Ngapi? Hii ni ya dola 15. Mkimbizi, usikie neema. Suruali ni ya ngapi? Kiatu ni ya ngapi? Neema inatupatia mali. Hata kama tuko katika kambi tunaweza pendeza. Même si tuko wakimbizi, la grâce de Dieu inatuingiza mahali hivi. Unafanya kazi yako ya 5,000 na unaona inakupendeza.
Amen.
Ona Marcel pale, kwa sababu mzungu. Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu ni kitu kikubwa, tunapaswa kuchunga sote. Ukiipoteza wewe ndio unapoteza maisha yako. Juu unarudia katika ile utawala wa Ibilisi na kule kwa Ibilisi. Hivi tu umetoka kwa Mungu na kimbilia kule, atagusaga, atakupepeta kama ngano. Lakini napenda Yesu. Wakati mmoja wanafunzi waliendaka, wanaenda kufanya mahubiri na kufanya miujiza. Wakafanya miujiza mingi sana. Waliporudia kwa Yesu wakamwambia, Bwana, tulifika kule tukafanya maajabu, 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 tukafanya miujiza mpaka watu walitukubali. Yesu akawaambia, mngilijua niliona shetani akishuka akiwapepeta kama ngano, lakini mfurahi kwa sababu majina zenu zimeandikwa mbinguni. Majina zimeandikwa. Hiyo ndio upiganie jina lako andikwe kule, maana ikiandikwa kule wewe umeshamaliza. Na kuna watu wanasema sisi tulishaka faulu, nongali mwa hii dunia jina lako yaandikwa kule. Haujafaulu, utafeli tu. Kufaulu ni jina liandikwe katika kitabu cha uzima, na uhakikishe kama unaweza ukakontrol. Maana mtu anajuaka hapa kwenye niko hapa, najua naamini parapande kilia, mimi naenda. Kuna roho wa Mungu anakuwa kama mule ndani ambaye anaongea. Ipoteze. Niongeze andiko ya mwisho tukisoma kitabu cha Esther. Tuona tena neema inatupatia kibali. Yaani neema inabeba mambo mengi ambayo hatuwezi kudetai. Tu tukianza kuongea neema hatuwezi kuongea hata mwaka. Takia uona kwamba vyote vyenye tuko vyote viko mdunia ni neema tu ya Mungu. Unaona hii hewa yake uko unapumua hapo. Uende kule hospitali. Wanakutilia ya saa moja. Unapana pesa zote za mbamba chakula na bata zitika. Saa moja tu. Kizima tu hapa tunakukimbiza kule kama ni wapi huko Meno Hospital. Akwambia kama huna 10,000 haupate oxygen. Hautapata. Lakini Mungu anakupa hiyo 24 sur 24, masaa 24. Mungu anakupea hiyo kitu.
Na haishake ndani yako. Unawekaga gazi mu fridge. Kwa na fridge nikiweka gazi after miezi 5 inaisha. Na nilifunika vizuri, lakini Mungu anakupatia kamoa hivi unakapumua mpaka gisi utaenda mu udongo. Unaweza endana hata miaka 100. Uko nayo ndani yako. Huyo Mungu huyo mwache aitwe Mungu. Sasa kama hatutakuwa na nafasi ya kujua kama Mungu njoo akatupea kila kitu tumuheshimu. Haya, Esther sura 2 mstari wa 17 nimalizie kwa sababu muda unaniambia niache madhabahu.
Tunasoma Esta 2:17 katika jina la Yesu.
Amen.
Mfalme akampenda Esta. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote.
Aha.
Naye akapata rehema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na amini kwamba unajua historia ya Esther. Esther alikuwa katika utumwa mfalme wa Ukalidai. Bwana Yesu asifiwe. Na huku aliitwa yatima wa baba na mama, anaishi kwa mjomba wake Mordekai. Lakini nikienda hapa mbio mbio kwamba kulikuwa ujeuri fulani ulifanyika katika ufalme wa Asuero, ambaye alikuwa mfalme, alikuwa akitawala ile wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yake, Biblia inasema kwamba akaasi mfalme wakati mfalme alitaka muonyeshe mbele za watu wake, akakataa, akamshimanga ama akamuonesha madharau. Nyi wa mama, mwache michezo. Vetushelampe. Wa mama, tutulie. Tulie. Kiburi haijenge unyumba. Kiburi haijenge unyumba. Tutengeneze kwa neno la Mungu. Unajua siku hizi mabinti wamezaliwa wapya, ni kama wanapagaliwa blue band kwa sura zao na mafuta moja hivi ambayo wewe haujaona. Ukimuona anameremeta kama kioo. Sasa hawa wanakuja kukuibia bwana yako. Sasa kama hautafanya kuwa makini sana, utabakia mjane asiyekufisha. Tusitume bwana yetu kumichepuko kwa sababu ya matabia wenye habuna nafasi. Hii sijui na inatoka wapi, lakini njoo vile tutulie. Ule Bwana Mungu alikupa, kuna mwenye alimuima, lakini na wewe Bwana, ule bibi ulipata, kuna mwenye Mungu alimuima akakupea hayo. Amen. Tuwachunge, tutunzane, ili kwamba watoto wetu tuwakomalishe katika hekima na malezi bora, lakini pia tuwape nafasi nao wa kufanya maisha mazuri. Utaweza aje kulea watoto wote we mwenyewe kama sio Mungu? Na mwingine niona wanaletea katoto kadogo, baba lea, kale mkufia kwa mikono. Ndio maana na wewe baba angalisho. Kama tunafunza ni yatima mkimbizi ambaye hastahili, ni kama jinsi uko hapa, we hauko Mkenya. Nikisema hivi sieleweke mubaya, naeleweka vizuri, ni kweli. Kustati uko nayo unaitwa mkimbizi, lakini tuko mkanisa sote tunavunja vya ukimbizi, tunakuwa wana wa Mungu. Umu hakuna Mkenya, hakuna Mkongo, hakuna Mburundi, hakuna. Tukiwa humu sote ni wana wa Amen. Sasa hivyo hivyo, hiyo neema itakupa wewe kibali.
Unajua milioni ya watu wako hapa hapa kwa hii kambi, juu jina yako tu ilokotewe mule mu UNHCR, bakulokote tu mule pa ya Delphin alokotewe banaisoma kuja profiling. Ni neema ya pekee. Ndio maana nimesema neema inatupatia kibali moya tofauti sana. Unaitwa mkimbizi moja hivi, ukishangalia kwa ile hema, kuna hema moja banatupatiaka hivi, ile hema inakuwa iko na mtu mwenye haeneze viungo. Maana wanaonyesha unakatika mikono, unakatika miguu, unalindwa tu hivi, unawekewa mikono hivi, hiyo mikono ndio inakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana andehoro ya ile mikono hauwezi fanya chochote, hauwezi tumika, hauwezi somesha, hauwezi fanya chochote kama haiko ile mikono. Lakini je te parle ce matin, neema ya Mungu itaondoa ile mikono. Zaidi ya ile mikono Mungu atafanya, zaidi ya nguvu zako Mungu atatenda, Mungu atakuweka tena juu. La grâce, neema haitakuacha hivi. Wazee, mzee wangu karibu sana. Neema inapandisha tena kacheo pale kwa kazi yako. Pa. Neema. Hey! Mamale, neema inaongeza hivi tena. Pa! Unaingia pale. Makusudi gani Mungu akuingize pale? Ili kwamba uwe msaada kuu kwa taifa iliyo nyuma yako, ili uwe msaada kuu kwa kanisa Mungu alikupea, ili uwe msaada kuu juu ya familia yako. Esther akaingizwa. Biblia inasema kulikuwa wengine mabikira, masuria, warembo, wazuri, wenye sura nyembamba zilizo laini, si kama hii yangu iko na maupele maupele, sura ya mzuri. Yaani Esther hakukuwa mkriteri, hakukuwa na stahili kuingizwa pale. Kwanza ni mkimbizi, ya pili sio nchi yake, ya tatu hana ile burembo yenyewe inaeleweka, lakini neema ya Mungu ikageuza sura yake, ikaitengeneza. Akamwona mfalme akasema, seri wa wapi? Biloko wana ndenge hoyo, ayayayayaya. Akabadilisha akasema, huyu fimbo ikanyoshwa, fimbo itanyoshwa juu yako. Fimbo, fimbo ya kifalme, fimbo ya baraka, fimbo ya baraka, fimbo ya kuinuliwa, fimbo ya safari, fimbo ya safari, fimbo ya safari, fimbo ya safari, fimbo ya kuitwa, fimbo ya Bwana itakuwa juu yako, itapiga magonjwa, itapiga maadui, itaangusha vyote vilivyosimama, vibambazi vyote Bwana ataviangusha, vyote vinasimama mbele yako kinyume na yeye. Fimbo yake, fimbo ya Bwana itaangusha kimoja baada ya kingine, adui moja baada ya mwingine, anaanguka, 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 anaenda, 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 anaenda kwa jina la Yesu aliye mkombozi.
Amen.
Mungu atubariki, amen.
Amen.
Rambroshe pelebas. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ayabas. Ramradaros. Larabay.
Bwana ameutachi neema yako.